Mchekeshaji maarufu mwenye vituko vingi awapo kazini, Abdallah Nzunda Mkojani ameweka wazi kuwa umaarufu wake umewavuta pia maadui wanaomuonea kijicho katika kazi yake ya uigizaji. Mkojani amesema kuwa mabadiliko ya kimafanikio kwa upande wake yalikuja kwa nguvu kubwa mara tu baada ya kutoka kwenye jina la Kipupwe alilokuwa akilitumia hapo awali na kuanza kutumia la Mkojani lililotokea kuwa habari ya mjini hivi sasa.
Ni kweli mabadiliko yalikuja kwa nguvu kubwa sana tulivyo switch kutoka Kipupwe kuwa Mkojani.
Nani alikuotesha hivyo kwamba badilika?
Ni malaika wangu tu na kumwomba Mungu anijalie riziki. Kwa hiyo Mungu riziki hakuletei kwenye kapu, anakupa namna tu zaweza kuweza kufikia malengo yako. Kikubwa hata sanaa yangu imepevuka, imenitengenezea mashabiki wengi, imenipa heshima kubwa katika taifa langu. Yani ukisema brand ya Mkojani katika wachekeshaji 10, usiponiweka hapo utakuwa umenionea. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa makubwa, endorsement zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hilo neno limekuwa na baraka.
Vipi kuhusu maadui?
Na yani uzuri unakuja na ubaya. Kwa hiyo hata mvua kuna kipindi mnaweza mkaiomba ikija, kuna mahindi yatamea, kuna wengine watapata mafuriko. Ni vitu vya kawaida duniani, haviwezi kupotea.
Pia Mkojani amesema kuwa amefarijika kuona slogan yake ya "Ebwana imekuwa gumzo kwa watu wa jinsia na rika mbalimbali mtaani hivi sasa.
Ni kitu kizuri ukifanya kitu kwa sababu ya jamii na kikaacha alama mitaani, unakuwa umefanikiwa katika hiyo kitu ambacho umekifanya.
Amesema kuwa anao mpango wa siku za mbele kubadilisha jina la Mkojani na kutumia lingine atakalolipendekeza hapo baadaye, kama ambavyo alianza kuigiza akitumia jina la Kipupwe kabla ya hili la sasa.